Hapo kwenye majani.
Ni noma.
Mimi kwa majina naitwa Ruben Matayo. Kwa majina ya nyumbani mimi naitwa Wakimbo. Kama mnavyoangalia hapa nimeandika na kuandika kwamba kuna Hadzabe alafu kuna Wakimbo. Ndio jina la nyumbani. Lakini sasa baada uwepo wa serikali kutambua kwamba na sisi tupo na wanajua kabisa umuhimu wetu na jinsi sisi desturi yetu kwamba sisi ni watu wa polini, chakula chetu kwamba sisi huwa sio wakulima, sio wafugaji na sio wafugaji na sio walimaji. Sisi chakula chetu ni cha polini, tunawinda na tunakula mizizi na wakusanya matunda. Ina maana kwamba tunakusanya matunda ya asili, mizizi ya asili na asali na nyama wa pori ndio tunayekula, ndio chakula chetu kikuu. Sasa kwa sababu hii, kwanza sisi tunamshukuru mzee nani Mama Samia kama rais wa Tanzania kwa kutukumbuka na baada ya kuona kwamba hawa watu ni muhimu sana, kwa sababu walikuja kwenye kipengele cha sensa na tukasenswa. Nafikiri wameona ni muhimu sana kutushirikisha na sisi pia kuja kwenye elimu hii ya kwamba kuja kupata takwimu za sensa. Nafikiri kwa kweli tumeshukuru sana, na baada ya hapo tulimwambia kabisa kwamba sisi tunahitaji nyama kama mlivyofanya kwenye sensa, na kweli ametimiza ahadi ya sisi, ya ahadi yetu kama sisi wa jamii ya Wahadzabe. Tunashukuru sana kwa uongozi ulioko madarakani sasa hivi na kwamba wanajali kila makundi. Baada ya kusema haya, nafikiri mimi binafsi kwa kweli sisi Wahadzabe kama Wahadzabe tunaomba tu kwamba sisi watutambue kwamba sisi ni wawindaji, kama serikali watutambue kwamba sisi ni wawindaji na wakusanya matunda, ili kwamba kwenye yale maeneo yetu tusiingiliwe na mtu yoyote wala makabila yoyote yanayojihusisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Manake wanapoenda kuingiza mifugo au kwenda kuchungia mle, kwa kweli wanakimbiza wanyama pamoja na asali inayoasilika, kweli asali haziingii, na kwa sababu zinafukuzwa na wale ng'ombe na nini. Baada ya kusema hayo,
Kwa mmeshaanza kuvamiwa huko?
jamani, kwa kweli kuna majangili wanaingia kwenye zile hifadhi ambazo tumetengewa kama hifadhi ya jamii ya Wahadzabe. Kuna majangili huwa wanaingia, lakini sasa huwa tunatoa taarifa, mara wanashikwa wakipelekwa mahakamani, wanaenda basi vyombo vya sheria vinaenda kuchukua mkondo wake. Alafu na wavamizi wale wachunga ng'ombe, wale wanachunga ng'ombe, kuna kipindi tunasema kwamba tufunge, mfano kwamba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, lakini kwamba unakuta kwamba mwezi wa saba hawatekelezi, lakini unaikuta wanaingia kwa kuvamia. Lakini sasa manake tunapoenda kusema kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, manake tunalinda ule msitu kwamba asili, kwamba nyuki wanapoingia mwezi wa kwanza, ina maana kwamba wasibuguziwe na nini, ili kwamba tupate asali ya kutosha kama chakula. Lakini sasa ng'ombe wanapoenda kuingia mle kabla ule muda, wanaenda kuharibu wale nyuki, na ina maana kwamba wale nyuki hawajengi na hatutapata chakula cha kutosha, na hatimaye kwamba familia inaanza kupata tatizo au matatizo makubwa, kwa sababu ukikosa chakula, nafikiri hatimaye yake utakuwa umeathirika na wewe pia, kwa sababu hushibi. Maana utaenda kuchukua chakula kidogo na hutatosheleza ile familia kwamba imetosheleza kwa kushiba.